Bring mountains, blue skies, and the seas, rainbows, sunshine, and the trees. Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki wewe ambaye unanifuatilia kwa njia ya mtandao. Niko mbele zako hapa, nina ujumbe ambao nimepewa na Bwana kwa habari ya kuishinda roho ya utasa na roho ya kuharibu mimba. Watu wengi wanapita sasa hivi kwenye shida ya kuharibu mimba na kwenye shida ya kuwa kwenye ndoa kwa muda mrefu pasipo kuwa na mtoto, ambapo kunakuwa kuna roho ya utasa inamwandama mtu, vifungo mbalimbali ambavyo shetani anakuwa amemfunga mtu ili asiwe na furaha kwenye ndoa yake. Lakini ninamtukuza Mungu wa mbinguni kwa kuwa mimi amenipatia neema. Nimeona watu wengi waliokuja kwenye hii madhabahu ambao wamekuwa na shida ya kuharibu mimba, wengine wamekuwa na shida, wamekaa muda mrefu kwenye ndoa na hawakupata watoto. Lakini tulipomlilia Mungu kwenye hii madhabahu ya Sauti ya Ukombozi kwa watu wote, tumeona Mungu akijibu. Watu wamekaa kwenye ndoa miaka 9, wamekaa kwenye ndoa miaka 5, wamekaa kwenye ndoa miaka 3 pasipo kupata mafanikio ya kuwa na watoto. Sikiza nikwambie ndugu yangu, usidharau kwamba Mungu yupo na Mungu anawahudumia watu wake. Kati ya makosa ambayo watu wengi wanayafanya ni kudharau Mungu na kutokuamini Mungu. Lakini ukiamini Mungu inawezekana ukaingia kwenye baraka ya uzao. Kwenye kila unachokifanya unatakiwa kuzaa na kuongezeka. Sasa leo nitaomba na wewe utakayekuwa unanifuatilia kwenye mtandao, kuna nguvu ya Mungu itaachiliwa leo ya mtu unayepita kwenye shida ya utasa, unapita kwenye shida, umekaa kwenye ndoa muda mrefu, hakuna mafanikio. Nimeona watu wengi ambao unakuta mtu anapata neema, anapata ujauzito, anakaa nao, ukifika wakati kujifungua mtoto anafariki, anapata mwingine anafariki, anapata mwingine anafariki. Ni roho kamili. Lakini tulipoomba Mungu amesimamisha na ameachilia baraka. Wacha nisome neno la Mungu hapa kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 23, Kutoka 23 na ule mstari wa 25. Kutoka 23 na mstari wa 25, Biblia inaniambia, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atabariki chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Maandiko yanasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Ni Mungu anatoa ahadi ya kwamba wewe utakapoamua kumtumikia yeye, kazi yake anabariki chakula, kazi yake anabariki maji yako, kazi yake anakuondolea ugonjwa katikati yako. Amen. Ule mstari unaofuata anasema baada ya wewe kuamua sasa kumwamini Mungu. Tunaposema kumtumikia Mungu hatumaanishi kwamba wewe kuwa mhubiri. Unaweza kumtumikia Mungu kwa njia nyingi. Unaweza kumtumikia Mungu kwa njia ya sadaka, unaweza kumtumikia Mungu kwa njia ya kujituma, kueleza watu mambo ya Mungu. Kote huko ni kumtumikia Mungu. Sasa anatoa ahadi kwamba wewe utakapoamua kumtumikia Mungu, yeye anakibariki chakula chako. Kwa nini akibariki chakula chako? Kwa sababu watu wengi wamepata matatizo kupitia vyakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukisoma mstari wa 26 anasema, hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako ataitimiza. Sasa anaposema hapata kuwa na mtu mwenye kuharibu mimba, manake upo uwezekano wa mtu kuharibu mimba pale ambapo anakuwa neema ya Mungu haipo, kwa sababu yeye mwenyewe hamtumikii Mungu. Maana yake hakuna faida yoyote Mungu anaipata ya wewe kuwepo. Lakini kama unamtumikia Mungu, kama unamwabudu Mungu, kama unamtukuza Mungu, Mungu yeye anakulinda kwa chakula, anakulinda kwa maji, anakulinda kwa magonjwa, lakini anakulinda, anasema kwamba hawezi kutokea mtu mwenye kuharibu mimba kati yako wala aliyetasa. Manake uwezekano wa wewe kuwa kwenye ndoa na kuwa na watoto upo. Na leo mimi naomba na mtu ambaye una shida ya kutokupata mtoto na una shida ya utasa kwenye maisha yako, Mungu wa mbinguni ninayemtumikia anakwenda kufungua unayenifuatilia. Kwa anatuambia apata kuwepo na mtu mwenye kuharibu mimba, kwamba wapo watu ambao Wanabeba mimba inaharibika, wanabeba mimba ya biashara, mimba ya biashara inaharibika. Wanajaribu kuanza kitu fulani, ni karibu anaelekea kwenye mafanikio, vitu vinaharibika. Anaanza mradi, mradi unaharibika. Huko ni kuharibu mimba, ambapo mimi nataka nikuombee unanifuatilia hapa, alafu Mungu wa mbinguni anakwenda kufanya kitu. Utaanza mradi na mradi wako hautakufa njiani, utaanza biashara na biashara yako haitakufa njiani, kwa sababu utakuwa umeliamini hili neno linalotoka madhabahuni saa hii, na nguvu ya Mungu itapenya kupitia neno hili lisababishe mimba yako kubebwa na miezi 9 itimie ya biashara, miezi 9 itimie ya kazi yako, miezi 9 itimie na kizaliwe kitu ambacho umekitegemea kuzaliwa. Kuna mipango mingi watu wanayo ni kama ujauzito kwenye maisha yao, lakini hiyo mipango haitimiagi, mipango hiyo haifikiagi mwisho. Niko mahali hapa kwenye hii madhabahu kubwa takatifu ya Mungu aliye hai kuhakikisha kila mipango yake, wewe unayeamini kwenye mtandao hapo, wewe unayefuatilia kwenye mtandao hapo, unakwenda kupokea neema ya watoto, unakwenda kupokea neema ya kazi mpya, unakwenda kupokea neema ya biashara yako kuvuka na kufanikiwa na kutamkia baraka. Sasa niko kinyume na roho zote zinazoharibu mimba, roho zote zinazoharibu mipango yako, roho zote zinazoharibu kazi ya mikono yako, roho zote zinazoharibu ujauzito wako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, nazikemea hizo roho. Ziachie tumbo la mtu mahali hapo, ziachie biashara ya mtu mahali hapo, ziachie ndoa ya mtu mahali hapo. Niko kinyume na kazi za ibilisi. Ewe shetani, mwachie mama huyo, achie baba huyo, achie kijana huyo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Oh Bwana Yesu, napitisha moto wako, anza kufungua watu wowote waliofungwa kwa jina la Yesu, wamekaa hawana amani. Mungu, achilie amani yako kutokea kwenye madhabahu hii ya Sauti ya Ukombozi kwa watu wote. Waachilie Bwana kwa damu ya Yesu Kristo kila adui aliyewashikilia, neema ya wao kuachiliwa, neema itokayo kwako, neema ifunguayo. Oh, kwa damu ya Yesu umesema Bwana, hata kuwepo mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katikati yetu, kwa jina la Yesu Kristo ninakemea utasa kwa jina la Yesu Kristo, ninakemea utasa kwa damu ya Yesu. Namfungua mtu huyu anayefuatilia kwenye mtandao kwa jina la Yesu Kristo, namkomboa kwa damu ya Yesu, nakomboa watoto wake, nakomboa maisha yake kwa jina la Yesu. Atakwenda kwa kuchechemea tena, atakwenda kwa kuyumbayumba tena. Mungu wa mbinguni, kwa damu ya Yesu, yoyote anayeanza mradi akikushirikisha wewe Bwana, neema yako itembee kupitia mtandao huu kwa jina la Yesu Kristo. Neema yako itembee, imguse afunguke, imguse awe huru, imguse aanze hatua mpya kwa jina la Yesu. Pokea pale ulipo, kwa jina la Yesu, pokea pale ulipo. Yandokosheke payama kazoromozeke daya mashaka, katika jina la Yesu naachilia neema na mafuta makubwa ya wewe kukuvusha, neema na mafuta makubwa ya wewe kukuinua kwa jina la Yesu. Inuka pale ulipo, anza upya kwa jina la Yesu Kristo. Inawezekana wewe kuwa na mtoto, inawezekana wewe kuinuka, inawezekana wewe kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.
Oh.